Maswala na Fuliza. Tunapozungumzia kwamba maisha ni magumu, Fred na Desterio. Ripoti inaonyesha kwamba kila siku wa Kenya hukopa 1.6 billion kwa Fuliza. 1.6 billion. Last year Fuliza ilihit 578 billion, ile pesa ambayo walikopa. Sasa Fuliza imeingiwa kisiasa baada ya mbunge wa anaitwa nani? Ndindi Nyoro, ni mbunge wapi?
Kiharu.
Kiharu, kudai kwamba Fuliza ni mali ya Mheshimiwa Rais. Na Fred, haya.
Nini?
Okay, sijamaliza lakini the unajipanga ni kama uli expect.
No,
Haya, kuja ongea.
I just wanted to listen to you carefully.
Yeah.
Ni madai KI, and it might be true or false, I don't know.
Ni madai. All false, yeah.
But the truth is that Fuliza ni mfumo wa kukopesha ambao Safaricom hupeana tu ile nini ya ile fabric ya kufanyia kazi.
Yeah.
It's not that this money is really coming from Safaricom.
Yeah.
No, there is an investor mwenye ameweka hayo mabilioni mahali kuhakikisha kwamba inakopwa na kulipwa.
Mm-hmm.
Na wakati unapolipa kuna interest. Wakati unapokopa, for example, ukichukua shilingi 1000, kuna utapata ya kwamba pesa ambazo umepata sio 1000.
Mm-hmm.
Ni kidogo kuliko 1000. Sijui kama unajua hivyo.
Yes.
Yani kuna interest tayari ishafanya nini? Ishakatwa. Hiyo ndio faida ya mwekezaji. Unaelewa? So hii ni faida ya mtu. Hii ni biashara ya mtu.
Yes.
Safaricom is giving the platform, infrastructure to do what?
Infrastructure.
Ile ya kufanyia biashara. Unaelewa? Ile ya kufanyia biashara. Ile unaweza kopa na imekupatia ile the platform. Ya kwamba umekopa kutoka hapa itakuja tena utalipa. Na wao pia wanafanya enforcement ya kuhakikisha ya kwamba through their systems umelipa. Yaani unapoweka pesa pap kwa M-Pesa, ziko zimeingiana. Hizo pesa zinachukuliwa na kurudi penye zilikuwa zimekopwa. So it's somebody's investment actually. Na utasikia fununi ya kwamba most hizi accounts, hizi pesa za Fuliza ziko domiciled kwa NIC or something bank. Na then it's from that information.
Uko right, ni NCBA na KCB.
Yeah, yes, na KCB. And it's from ukianza kufuatilia sasa wawekezaji katika benki hizo, then hapo that's how you tie the president or president's family to it.
Aha.
Unaelewa? So hayo madai yanatokana hapo, and it might have some truth than just guesswork.
Unaweza kuwa na, unajua wakati ametaja banks na nikaona sikuwa nimesema kwamba kuna benki mbili ambazo zimetajwa, KCB na NCBA. Yeah.
Bila shaka ndugu Kayai, nafikiri mwenzangu ameeleza kiupana na kiufasaha kwa hili swala Kayai. Jambo ambalo kidogo nafikiri mbunge Ndindi Nyoro angefaa aeleze kwa muktadha. Fuliza is a buy and take. Wewe kama Mkenya wa kawaida ndugu Kayai ndio unaamua kutumia Fuliza. I think hakuna kanuni imewekwa ya kisheria ya kibiashara that lazima ukiwa na simu ya rununu ukope kwa Fuliza. Hakuna shinikizo, right? Ni mtu mwenyewe binafsi anaona kuna ugumu wa hela fulani, anaamua kwenda kwenye hiyo platform Kayai na kukopa. Ni hiari, kumbuka. Right? And you see, jambo kuu hapa Kayai, kila mwanasiasa wa tajriba nchini Kenya ana biashara moja au mbili ambayo inamhusisha Mkenya wa kawaida.